Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ghadhabu za wanawake zaongezeka nchini Afrika Kusini kufuatia ukatili dhidi yao pamoja na watoto. Ni ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Maabara mpya inayolenga kuendeleza zao la mhogo yazinduliwa leo mjini Bukavu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya dhiki faraja, wote walitumikia kifungo cha gerezani na huba kuanzia huko huko. Sasa wako huru na mambo wameyaweka rasmi.
Na katika michezo, tatizo la Manchester City ni safu ya ulinzi, asema mchezaji wa zamani wa klabu hiyo, na wanachokikosa ni huduma za ngome thabiti kama ilivyokuwa wakati wa nahodha wa zamani Vincent Kompany.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ghadhabu zinazidi kuongezeka nchini Afrika Kusini kuhusu usalama wa wanawake, huku mauaji ya wanawake, watoto na mashambulio ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja na waliobadilisha jinsia yakitajwa kama mzozo wa kitaifa. Wanaharakati wa haki za kijinsia wanataka vurugu zinazoendelea kutangazwa kama janga hilo la kitaifa. Kumekuwa pia na hasira na malalamiko kufuatia mauaji ya watu mashuhuri na ubakaji wa wanawake nchini humo katika majuma ya hivi karibuni. Esther Kahumbi anaarifu.
Mauaji ya wanawake nchini Afrika Kusini yamesababisha ghadhabu na maandamano kote nchini. Serikali inasema mashambulio dhidi ya wanawake na watoto ni sawa na yale ya taifa ambalo lipo katika vita. Takwimu za uhalifu zinaonyesha kuwa karibu wanawake 3,000 na watoto 1,000 waliuawa katika muda wa mwaka mmoja umepita. Wengi walinajisiwa na kubakwa kabla ya kuuawa. Mwanamke huyu kutoka Johannesburg alibakwa na wanaume watatu waliomvamia nyumbani kwake. Bado hajapata haki.
I'm angry, I'm upset. Yes, I'm trying so hard to move on, but coming to justice system in court,
Nina hasira. Ndio najaribu kuyasahau yaliyotokea, lakini mfumo wetu wa kutafuta haki na idara ya polisi kwa kweli unanighadhabisha. Inaniuma kila siku kwa sababu ukibakwa ni tukio ambalo huwezi sema utasahau.
it hurts every day because with rape, it's something that you cannot say, I will move on and forget.
Baada ya miaka ya kuishi na uchungu huo, alifungua kituo kwa waathirika wa ubakaji.
Keep on sending.
Pia anaendesha kampeni ya kuwaelimisha watu kuhusu ubakaji. Tunakutana na mwanamke ambaye anasema alibakwa mapema mwaka huu, lakini hakupata usaidizi wowote kutoka kwa serikali.
Dumelang, nna ke Manta Mokoena Mofokeng.
Nilibakwa mara mbili na wanaume ambao ni majirani wangu.
Ne ke dula ka mo kae ka seterateng sa Mafatsane.
Naishi kwa hofu kwa sababu mara kwa mara nakutana na mmoja wa walionibaka.
Ho la bona le moshemane ho thweng ke morena. O la tla ho nna dula
Niliripoti kwa polisi, lakini walinifukuza wakiniambia kuwa niwache kuzua vurugu, kwamba niwasamehe na nisahau yaliyotokea.
ke tsuba di-drugs ka baka la ntho.
Sio rahisi. Sasa nimegeukia madawa ya kulevya.
Rais Cyril Ramaphosa alitangaza hivi majuzi mpango wa dharura wa kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia.
Kuna ukatili na vita vikali vinavyoendelea dhidi ya wanawake wa Afrika Kusini.
Licha ya juhudi za serikali, unyanyasaji huo bado unaendelea bila udhibiti.
Some of these things can't really be policed by some of the law enforcement measures.
Maswali mengine hayawezi yakatatuliwa na vyombo vya usalama.
So it needs a change of attitude from men, because they are the biggest perpetrators of this domestic violence against women.
Wanaume watahitajika kubadili dhana zao kwa sababu wao ndio wanatekeleza unyanyasaji huu.
Wengi wanakubaliana kuwa ongezeko hili la unyanyasaji wa kijinsia halikubaliki na suluhu lazima ipatikane kwa haraka. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Rais wa Baraza la Ulaya amemlaumu Waziri Mkuu Boris Johnson kwa kuhatarisha ufanisi wa siku za baadaye na pia usalama wa hapo Uingereza pamoja na Muungano wa Ulaya kwa kujiingiza katika mchezo wa kipuuzi wa kulaumiana badala ya kufanya majadiliano kwa nia njema. Donald Tusk alikuwa akitoa maelezo yake wakati alipotolewa maelezo ya maafisa wa serikali ya Uingereza kwamba mazungumzo ya hivi karibuni kabisa yanakaribia kuvunjika baada ya mazungumzo ya simu baina ya Boris Johnson na kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel. Kwa mujibu wa wanasheria, mahakama moja nchini Misri imewaachia huru watu 200 waliokamatwa wakati wa maandamano mjini Cairo na miji mingineo mwezi Septemba. Tume ya Haki na Uhuru ya Misri ilisema watu hao walikabiliwa na mashtaka ya kufanya maandamano bila ya ruhusa na kutumia mitandao ya jamii kukuza ugaidi. Watu zaidi ya 2,000 walikabiliwa na mashtaka ya kuipinga serikali. Rwanda imefungua kiwanda cha kwanza Afrika cha kutengeneza simu za mkononi za kisasa kabisa katika mji mkuu Kigali. Nchi nyinginezo hukusanya pamoja sehemu mbalimbali za simu na kuzifunga pamoja, lakini simu za Mara X na Mara Z zitatengenezwa na kukusanywa pamoja nchini Rwanda. Rais Paul Kagame alihudhuria ufunguzi wa kiwanda hicho. Maabara mpya na ya pili kwa ukubwa barani Afrika inayolenga kuendeleza zao la mhogo imezinduliwa leo mjini Bukavu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DRC ni moja kati ya nchi wazalishaji wakubwa wa zao la mhogo barani Afrika. Rais wa DRC Felix Tshisekedi alikuwa mwenyeji wa marais wa nchi za Maziwa Makuu na viongozi wengine kutoka Afrika Mashariki. Byobe Malenga anavyosimulia kutoka Bukavu.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ya pili barani Afrika yenye kulima zao la muhogo kwa wingi baada ya Nigeria. Wakahazi wa mkoa wa Kivu ya Kusini hasa na Uvira ndio wakulima wakubwa wa zao hili linalotegemewa sana kwa chakula nchini DRC na nchi zingine barani Afrika. Hivyo uzinduzi wa maabara hii kubwa unalenga kuzalisha mbegu zenye uwezo wa kukabiliana na magonjwa mbalimbali ya muhogo kwa kutumia teknolojia. Zao la muhogo linalimwa katika nchi 40 barani Afrika, huku ukanda wa jangwa la Sahara ukitoa asilimia 61 ya zao hili duniani kote. Maabara ya kwanza aina hii ya Afrika ilizinduliwa mwaka jana nchini Nigeria. Hii itakuwa njia mojawapo kati ya nyingine zinazotumika kulinda vyakula na kuongeza uzalishaji. Hata hivyo, mbinu hii inaelezwa kuwa inaweza kuwa mustakabali wa upatikanaji wa chakula Afrika, kwani wakazi wake wengi wanatumia muhogo kama zao kuu la chakula.
Muhogo inaitika kulimiwa pamoja na zingine mimea kama vile mihindi, kama vile maragi, kama vile soja. Juu ni mulimo inalimiwa mara mingi sana huku kwetu Bukavu, Sud Kivu mzima.
Lakini mshangao mkuu ni kuona kwamba sisi watu wa namba 2 kwa kulima muhogo tunaenda kwa nchi jirani kuleta muhogo kukulisha watu kati ya nchi. Na kupitia hii RTA, ITA inafanya recherche juu ya kuzidisha mlimo wa muhogo na pia kuangalia kama namna gani miogo inaweza toka unga ya samani kuu ya kufanya mikate, ya kufanya mabiskuit, ya kufanya mabenye.
Hapa tuko katika eneo la Kalambo ambapo ndipo kumezinduliwa mahabara ya utafiti wa kilimo ambapo mwongozaji wa hafla hii ni Rais Felix Tshisekedi. Kituo hiki cha utafiti wa kilimo hakitafaidi tu ukanda wa maziwa makuu kama mnavyofahamu, ikiwa na nchi tatu kama vile Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini itaweza kufaidi nchi za Afrika Mashariki ikiwemo vile vile Tanzania, Kenya na Zambia. Kuongezeka kwa uzalishaji wa zao la muhogo kunatarajiwa kuongeza tija kwa zao hili ambalo ni tegemeo kubwa si tu kwa nchi za maziwa makuu bali pia kwa nchi za Afrika Mashariki. Byobe Malenga, BBC, Kalambo, kaskazini mwa Bukavu.
Sasa tunaungana na mtaalamu wa kilimo cha biashara kuzungumzia zao hili la mhogo, Agnes Bilasmasi akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Agnes. Wanasayansi wanahimiza sana kutumia teknolojia kulinda vyakula Afrika. Unadhani hili ni jambo jema, sio?
Nafikiri ni jambo jema kwa sababu teknolojia hii inaweza kutusaidia sisi pia kuongeza uzalishaji katika zao hili la muhogo. Ukizingatia zao hili ni zao la chakula. Kwa hiyo teknolojia hii kama itaweza kutusaidia katika kuleta mbegu ambazo ni bora, lakini pia kutusaidia katika kutusaidia hasa katika matatuzi ya magonjwa haya yanayoshambulia muhogo.
Kwa hiyo hii mbegu tunavyoizungumzia ni mbegu tofauti na mbegu ambazo zimezoeleka, sio?
Hapana, si mbegu tofauti na zilizozoeleka, lakini kituo hiki cha maabara kitakuwa kikifanya tafiti katika kugundua mbegu zilizo bora zaidi ili kuweza kusaidia kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la muhogo.
DRC na mataifa jirani, unahisi zitanufaika vipi na maabara hiyo?
Nafikiri nchi jirani kama Afrika Mashariki na Rwanda na Burundi tuweza kunufaika zaidi katika kituo hiki kwa kufanya tafiti, na wizara husika ya kilimo ikiungana na taasisi mbalimbali za kilimo katika kufanya tafiti ili kuweza kuhamasisha pia wakulima katika kutumia teknolojia hii katika uzalishaji. Kwa mfano, ukizingatia sisi Tanzania tuna sera ambayo inaongeza tija katika masuala ya uzalishaji, sera ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tukihamasisha wakulima kutumia teknolojia hii tutaweza kuongeza tija katika uzalishaji wetu kukidhi haja ya soko.
Kwa kifupi tu Agnes, tumeanza kama hivyo, kuna maabara hiyo ya mhogo. Unahisi mazao mengine pia yatafuata njia hiyo hiyo?
Ni mfano mzuri wa kuigwa katika nchi zetu za Afrika. Kama tumeweza kuwa na maabara ya muhogo, basi tuna jitihada pia serikali inaweza kuweka katika kuleta teknolojia mbalimbali katika kukuza uzalishaji pia wa mazao mengine, lakini pia tija iweze kuongeza, iweze kuhamasisha wakulima katika kunufaika na teknolojia hizi, hasa katika kuhamasisha wakulima kuongeza thamani ya mazao haya.
Shukran sana. Huyo ni Agnes Bilasmasi, mtaalam wa kilimo cha biashara. Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Ghadhabu zinazidi kuongezeka nchini Afrika Kusini kuhusu usalama wa wanawake, huku mauaji ya wanawake, watoto na mashambulio ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja na waliobadilisha jinsia yakitajwa kama mzozo wa kitaifa. Maabara mpya na ya pili kwa ukubwa barani Afrika inayolenga kuendeleza zao la mhogo imezinduliwa leo mjini Bukavu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DRC ni moja kati ya nchi wazalishaji wakubwa wa zao la mhogo barani Afrika. Nchini Tanzania, watu wawili waliopendana kwa dhati katika mazingira ya dhiki wamefunga pingu za maisha na kuwaacha wengi na maswali. Bwana Muhammad Uloto na Bi Rose Male ambao wote wawili walitumikia kifungo, Bi Rose akituhumiwa kwa mauaji na baadaye kuhukumiwa kunyongwa kabla ya kushinda rufaa na kuachiliwa huru, huku mumewe akitumikia kifungo cha miaka 30 gerezani kwa kosa la ujambazi wa kutumia silaha. Hata hivyo, baada ya kutumia kifungo chote, Muhammad alikata rufaa na kubainika hakuwa na hatia. Wawili hao walifunga ndoa mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania. Egan Sala alihudhuria harusi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mimi nilifahamiana na Bwana Mohamed Uloto nikiwa gerezani, yeye akiwa ni mfungwa anatumikia kifungo chake, na mimi nilikuwa bado sijafungwa, nilikuwa mahabusu. Nilihukumiwa kwa kosa la mauaji ya dereva bodaboda ambaye ilitokea hapa Moshi Kilimanjaro.
Uhakikishe anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwanzo wa mimi na yeye kufahamiana, alikuwa anakuja na dokta kutoka kule gereza wanaume kuja kutibu wagonjwa gereza la wanawake. So akija, ukienda pale kwa dokta kama unaumwa, yeye labda huduma ya kwanza anasaidiana na dokta. Ndio mwanzo wa kufahamiana mimi na Bwana Mahmud.
Alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Mwanzo hisia ilikuwa haipo, lakini kadri tulivyokuwa tunafahamiana hisia ilikuwepo, na alikuwa anatamani kuwa na mwanaume ambaye amepitia gerezani. Wakati nikiwa Isanga, yeye alitoka, alimaliza kifungo akatoka, akaja kunisalimia nikiwa Isanga, na siku ambayo niliachiwa huru mahakamani pia alikuwepo, na siku ambayo naachiwa gerezani kwamba sasa nenda uko huru, wa kwanza kufika ni yeye, alikuja kunipokea. Wakati tukiwa gerezani na mahusiano hayo yote, hakuwahi kuniambia kama ananipenda, lakini siku ambayo nimetoka aliniambia natamani uwe mke wangu, na mimi sikusita kwa sababu tayari nilikuwa nampenda. Wazazi hawakusita Kwa sababu nadhani sasa hivi watoto wa kike tunapewa nafasi, hatuchaguliwi wanaume. Hata kama hajakuambia zile action tu unajua huyu jamaa ananipenda. Hataki tu kusema.
Mambo hayo baadaye tutakusomeni watazamaji, nanyi mmetoa maoni yenu kuhusu swala hilo. Wanasayansi wanaonya kwamba barafu kubwa ambayo imeifunika Greenland imeyeyuka sana mwaka huu kutokana na kiwango cha juu sana cha joto. Barafu hii ina ukubwa wa Uingereza mara 7. Katika kipindi cha mwaka mmoja, huenda barafu iliyoyeyuka iliongeza kipimo cha bahari ulimwenguni kwa zaidi ya milimita 1. Katika ripoti hii, BBC ilirudi tena Greenland baada ya miaka 15 kuona namna barafu inaendelea kuyeyuka. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Ardhi isiyokuwa na chochote, barafu ikiyeyuka na kumeguka, mianya iliyojitokeza ikitazamiwa kuwa miamba ya barafu siku zijazo, lakini hivi karibuni itayeyuka na kuongeza kina cha maji ya bahari. Wacha tuitizame kwa karibu. Sehemu ya juu inafanana na eneo la mwezini, inaonekana kama uchafu, rangi ya kijivu na nyeusi kutokana na vumbi na uchafuzi wa mazingira na mwani. Yote haya yanaifanya barafu kuonekana ina rangi iliyokolea na kuifanya yeyuke kwa haraka zaidi. Mwaka 2004 barafu hii ilikuwa na kimo cha juu zaidi. Tangu mara ya mwisho kupiga picha hapa, eneo hili kiwango cha joto kimekuwa kikiongezeka maradufu zaidi ya kiwango cha jumla duniani.
The dashed line is the average melt of the last 10 years,
Mwanasayansi Jason Box amefuatia namna barafu imekuwa ikiyeyuka.
and the red line is this year.
Na mstari mwekundu hasa ni mwaka huu.
You can see that we are below average, and in fact, it's record melt at this location.
Unaweza kuona hapa ni zaidi ya kiwango cha jumla eneo hili.
Barafu yote hapa, anasema, imo hatarini kutokana na kiwango cha joto kinavyozidi.
Yeah, Carl's already effectively, that's a death sentence for the Greenland ice sheet, because also forward in time, we're expecting temperatures only to climb.
Tayari hiyo ni kama hukumu ya kifo kwa barafu ya Greenland, kwa sababu tukiangalia siku zinazokuja kiwango cha joto kinatazamiwa kwenda juu.
So we're losing Greenland, but it's really a question of how fast.
Hivyo basi tunaipoteza Greenland.
Kuna miaka fulani ambayo barafu inayoyuka Greenland na kuishia baharini husawazishwa tena kutokana na barafu inayoanguka katika majira ya baridi, lakini hilo ni nadra siku hizi. Ujumbe kutoka kwa watafiti kwa mamilioni ya watu wanaoishi maeneo ya pwani ni kwamba wajiandae kutokana na kipimo cha maji kuongezeka baharini. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja na Waziri Khamsin atupeleke viwanjani. Karibu Waziri.
Asante sana Zuhura, na tunaanza na tenis ambapo mchezaji mahiri wa mchezo huu Andy Murray atacheza kwenye michuano ya Australia Open Januari mwaka ujao. Waandaaji wa mashindano hayo waliandika kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii kuthibitisha kuwa mchezaji huyu tenis zamani nambari 1 kwenye orodha atakuwepo mjini Melbourne. Kwa sasa Andy Murray ameondolewa nje ya mashindano ya Shanghai Masters katika hatua ya raundi ya pili. Ameshindwa kwa seti 3 na mchezaji anayeorodheshwa nambari 12 Fabio Fognini. Alikuwa mchezaji wa safu ya ulinzi ya Manchester City Micah Richards ameiambia BBC kuwa klabu yake ya zamani inahisi kabisa pengo lililoachwa na Vincent Kompany. Kompany, raia wa Ubelgiji, aliondoka mwishoni mwa msimu uliopita. Richards anasema huduma za Kompany zinakosekana hasa wakati wa kuweka sawa safu ya ulinzi. Man City wako katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya England kukiwa na tofauti ya pointi 8 kati yao na vinara Liverpool, hasa baada ya kipigo cha magoli 2-0 waliofungwa na Wolves siku ya Jumapili. Na goalkeeper wa Tottenham Hugo Lloris huenda akakosa kucheza mechi zote zilizosalia mwaka huu wa 2019 kutokana na jeraha la kiwiko. Bingwa huyu wa kombe la dunia alipata jeraha siku ya Jumamosi wakati waliposhindwa na Brighton magoli 3-0 na alianguka vibaya kwenye mechi hiyo. Lloris ambaye pia ni nahodha wa Tottenham hatohitaji kufanyiwa upasuaji, lakini hatoweza kufanya mazoezi hadi mwaka ujao. Timu ya taifa ya Kenya ya soka kwa wanawake Harambee Starlets imepata ushindi muhimu dhidi ya timu ya Ghana Black Queens na kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwaka ujao mjini Tokyo, Japan. Kikosi hicho kimeiondoa Ghana katika mechi iliyochezwa mjini Nairobi alasiri ya leo. Hii hapa taarifa ya Lin Wachira.
Ilikuwa ni mechi ya marudiano kati ya timu ya taifa ya Kenya, yani Harambee Starlets, dhidi ya timu ya taifa ya Ghana ya Black Queens baada ya mkondo wa kwanza kuisha sare tasa mjini Accra, Ghana. Wenyeji Harambee Starlets walitawala dakika za kwanza za mechi kabla ya wageni kunyanyuka. Ikawa ni nguvu sawa, nafasi za kufunga zikawa ni huku na kule. Ilikuwa ni sare tasa baada ya dakika 90 na kulazimisha muda wa ziada. Dakika 8 baadaye, Gentrix Shikangwa akaifungia Kenya bao la kipekee na la ushindi. Ushindi huo wa Harambee Starlets umeihakikishia nafasi katika raundi ya tatu ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki.
Kila mtoto angependa kucheza katika Olimpiki kwa sababu kuna miundo mbalimbali za spoti na ndio inapeana fursa na nafasi kwa kila mtoto dunia nzima, na hizi ndio jitihada ambazo zenye tuko nazo hapa. Tutaendelea kufanya bidii.
Mi nafikiria wakicheza vile wamecheza leo hivi pamoja, wana defense pamoja, I think wanaweza kuwa unstoppable because Zambia na Botswana nafikiria wako poa, lakini sidhani kama wanaweza kuwa poa kutushinda.
Kenya itachuana na mshindi kati ya Zambia na Botswana katika raundi ya 4 ya mechi za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Lynn Wachira, Nairobi.
Kuzongwa na majeraha kwa bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 800 wanaume David Rudisha kumemuweka katika kipindi kigumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Bingwa huyu hajashiriki mbio zozote tangu tarehe 4 Julai mwaka 2017, lakini anasema bado hajastaafu na anajiandaa kwa Olimpiki mjini Tokyo mwaka ujao. Alieleza matarajio yake alipohudhuria mashindano ya riadha ya dunia yaliyomalizika mwishoni mwa juma mjini Doha, Qatar.
Ninawaambia muweze kusubiri tu, ninajikaza, najaribu kila niwezalo ili kuona kwamba nimerudi, kwa sababu mimi sijaweza kuretire officially. Ni kwa sababu tu ya ile jeraha la mguu ambayo nimekuwa nayo, ndio sababu nimekuwa nje, lakini sasa imepona na natarajia kuweza kurejelea mazoezi yangu hivi karibuni ili kujaribu kuona kwamba mwaka ujao ambaye itakuwa mwaka wa Olimpiki nimeweza kurudi katika fomu yangu nzuri na kuweza kujibwaga katika uwanja tena.
Na rais wa kamati ya Olimpiki ya Kenya Paul Tergat ameteuliwa kwenye kamati ndogo mpya ya kuwapiga msasa wenye nia ya kuwania uwenyeji wa michezo hiyo. Uteuzi huu wa bingwa wa zamani wa mbio za masafa marefu ni wa pili ndani ya mwaka mmoja katika kamati ndogo za Olimpiki. Jukumu lao kubwa itakuwa kutoa ushauri na mapendekezo kuhusu wenyeji wa Olimpiki pamoja na mashindano ya Olimpiki kwa vijana. Tume hii itaongozwa na Christine Kloster Asen kutoka Norway. Sasa Tergat ni mjumbe wa kamati ya kuratibu uwenyeji wa Olimpiki ya vijana mjini Dakar, Senegal mwaka 2022. Ni hayo tu katika michezo, Zuhra Kolia.
Shukran sana Wazir Khamsin kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Ni kuhusu ile taarifa ya wale maharusi ambao walikuwa wote wamefungwa alafu wakatoka wakaoana. Tunaanza na Severin Mapunda. Yeye anasema ni historia ndefu kwa kweli kukutana gerezani mpaka kuoana, na wamependana sana kwa kweli. Kalunga Jondo Mweze anasema hata mimi na mke wangu tulikutana tu baada ya mimi kutoka gerezani, sikuwa na lolote lile, yani hohe hahe. Kwa msaada wa Mungu leo hii namiliki gari na watoto. Na Akida Makunda yeye anasema mapenzi kama mdudu hutua popote, ila ukisusa wenzio wala. Penzi kiti cha dalla dalla, ukiinuka tu wenzio wanakaa. Mambo hayo. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook, samahani, na vile vile Twitter. Na tutupie macho kurasa wetu wa internet, kuna taarifa mbalimbali, lakini na muda wenyewe ndio unayoyoma hivyo.
Hamna tatizo Zuhra, hadi kesho tukijaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, umesikia mambo hayo eh?
Yani si mchezo aisee.
Mlale unono.